Rahim. Alhamdulillah ala kulli ni'ma, wassalatu wassalam ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidi rahma wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa amri ya mzee wetu na maelekezo yake, kipenzi chetu katika kuendelea kutulea, kutusimika, kututanguliza kwa maana ya kufanya kazi zao, Sheikh wetu Sheikh Ali bin Muhyiddin, Mwenyezi Mungu akawilishe umri wake, amzidishie ufanisi katika namna ya ulezi, ili tupate kupita njia walizopita wao, zile zile walizopitishwa na wazee wetu waliotangulia. Nami kwa dakika chache nitakaruku katika kiwanja hichi kikubwa cha kipekee, kiwanja cha kihistoria kilichokanyagwa na miguu ya watu wengi wakubwa. Mayahudi na Manaswara ndio wenye jina lile la kuitwa Ahlul Kitab, watu waliopewa vitabu. Walitangulia kupewa maelekezo kupitia katika vitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafanya vizuri. Lakini leo ukisoma Qur'ani mwanzo mwanzo tu utakuta ndio maghdubi, ndio dhalun. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Mungu anasema anatutaka sisi tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze njia iliyonyooka, ihdina siratal mustaqim. Kisha anaieleza njia yenyewe, siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao wewe Mwenyezi Mungu umeshawaneemesha, siyo njia ya wale ambao wameghadhibikiwa na wewe, na wala sio njia ya wale waliopotea. Tunasoma maneno haya kwa mwenye kuswali swala tano ndani ya masaa 24 mara 17. Mara mbili alfajiri, mara nne adhuhuri, mara nne alasiri, mara tatu magharibi na mara nne tena isha. Nasema maneno hayo hayo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikubali swala ya mtu yoyote ambayo hamna maneno hayo.
Sallu ala Muhammad.
Ihdina sirata mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Piga mstari sasa kuanzia hapo, lakini ili turudi huko nizungumze hawa Mayahudi na Manaswara. Nini sababu Mungu awakasirikie na mpaka leo Ghairil maghdubi alaihim. Tutasema maneno hayo ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Nini sababu? Kosa ni watu kama sisi. Tena ukisoma wewe historia ya majeshi au Mayahudi, zaidi ya sisi kwa uwezo wa kiakili, khibra, mipango, misimamo, na hata hao wachache waliobaki mpaka leo, kazi yao kubwa, wala msione tabu, nakwambia ndio wanaongoza hii dunia, ndio wanaongoza. Wanachotaka wao kinakuwa, wasichotaka wao akili. Na idadi yao wamefanya watu sensa, hawazidi milioni 4, lakini wanarusha madeni, ndio wanasafirisha meli, ndio wana control mpaka uchumi wako serikali, wanajua umepata bei gani, umekosa bei gani, lakini almaghdubi. Siku nyingine tukipata nafasi tutaeleza kwa nini wamefanikiwa. Leo tunaeleza kwa nini wameghadhibikiwa. Na wewe ukisoma Qur'ani wewe ni mtafiti wa hivyo. Kwa nini wanaweza kucontrol uchumi na mambo mengine mpaka elimu hizi wakizitaka hizi, hii swarfa uliokuwa nayo, balagha uliokuwa nayo, mantiki uliokuwa nayo, mipango yako yote, wakiamua tungoja tuje huko wanafanikiwa. Sasa hivi wanaweza kufanya mafuulu ndio fa'il. Baada ya kuwa alama za irabu ni 4, wanaweza kusema moja tu na ulimwengu wote siku utakubali.
Kapiga makofi.
Kapiga makofi sasa kweli. Alama za irabu ni moja. Sahihi ikawa dhaifu, dhaifu ikawa si wewe umesoma min thamma tashihu al-Bukhari kuddima fa muslimin fama ala shartihima wa in yakun kad khaffa dhabtan fal hasanu lidhatihi bikathrati turki i'talanu tashihuhu wa jumi'a taradduda fi naqilin wa dha idha tafarrada. Si umesoma hiyo? Basi wanaweza kuitia mkono ikawa sio hiyo. Hiyo rahisi. Tuache utani. Kwa nini wameghadhibikiwa? Kwa nini? Ndio somo letu. Rudi kwenye Qur'ani utakuta. Hapa mimi naunga mkono maneno aliyosema bwana mkubwa Sheikh Muhammad. Rudi pale, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyo nyoka. Kisha siratal ladhina, mudhafu na mudhafu ilayhi, tena almufradu almudhaf ya ummu, wanasema watu wana si ndio? Ihdina sirata almustaqima, ingekuwa ile Qur'ani inatoka kwetu kisiju, ingekuwa sirataka, ingekuwa sirataka, njia yako we Mungu, tuongoze njia yako. Mungu kasema njia yake, kasema sirata alladhina, njia ya wale ambao wale. Kumbe hiyo njia yenyewe sio yake Mwenyezi Mungu, njia ya hao wakina nani? An'amta alaihim, ambao wewe umewaneemesha bila kuwajua wameneemeshwa na wakina nani. Wewe msafu nao, kaangalie kwenye Qur'an, waman yuti llaha war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim mina nabiyina wa siddiqina wa shuhada. Mimi nataka hapa wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Salim Mtume Muhammad. Kumbe njia ya hawa ndio tarika hiyo. Mungu hapa anafungua mlango wa tarika. Hapa ndio mlango wa tarika, ngenjenge umefunguliwa. Kumbe wewe wala usipate tabu kutafuta njia ya Mungu, tafuta njia ya mtume, njia ya mtu mkweli, Tafuta hapa hapa Wailesi mkweli na tamadhhab bi madhhabihi, nenda anapokwenda yeye. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqina, kitu ambacho hakuna sasa hivi, watu wote warongo. Unamwona mtu mkubwa mkubwa muongo, tunaambiana ukweli. Tumemaliza hapo, tunaenda mbele. Wale wameghadhibikiwa kwa sababu walikuwa waongo na hawakuwa wanyenyekevu. Unyenyekevu, walikuwa vibri. Na Mtume anaelezaje kuhusu kibri? Rudi katika Riyadhus Salihin, ni ghamtu nasi wa batrul haqi, ni kudharau watu na haki kuipindisha pindisha tu, kuwa utakavyokuwa, kidharau watu na haki ukaikalia, umeghadhibikiwa. Tumemaliza hapo. Naendelea. Rudi katika Suratul Hadidi aya namba 16 uone Mwenyezi Mungu anawafundisha watu kwa nini wale wameghadhibikiwa. Hiyo inasema wazi wazi, haina kona kona kama wanavyosema watu wa ndoto wa vitasa. Amna. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala minal haqq. Kituo. Wala yakunu kalladhina utu, marudi ya kuingia. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablihim, kikatokea nini? Fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum. Basi tarika imekwisha.
Salli Mtume Muhammad.
Anasema alam ya'ni lilladhina amanu. Tizama fasaha ya Mungu. Alam ya'ni lilladhina, hakusema alam ya'ni lilladhina kafaru. Ya jamaa, tuliza akili yako, safirisha akili yako, utulie hapo. Ukisoma Qur'an fanya kitu kidogo kidogo. Alam ya'ni lilladhina, Mungu anaongea na akina nani hapa? Waumini, waumini. Alam ya'ni lilladhina amanu. Sasa hivi haujafika muda kwa nyie waumini, nyie mliokaa hapa, antakhsha qulubuhum, fanya iltifati dhamiri, zikanyenyekea nafsi zenu. Allahu akbar. Ili nieleze vizuri, hii nikae chini. Asante Dr. Mofa, kwa sababu ndani kumetajwa vitu vingi. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha, alafu qulubuhum, kisha lidhikri, alafu dhikri yenyewe mudhafu na mudhafu ilayhi katika lafdhul jalal, lidhikrillahi. Vitu vingi kavuruga Mungu, kakasirika, kajikaza kueleza. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaqi. Nataka darasa lakini kwa sababu tuko Wailesi hapa na bwana kanipa dakika 6, ngoja niguseguse tu ili uelewe. Kuna vitu nitakuja kuvitaja hapo, nikupe kisa kimoja. Kuna mtu alisikika siku moja akisema hivi, kanat li nafsi ahwa'un mufarraqa. Hiyo ahwa'u ndio ismu muakhar, waqaddimi khabara hurufi, wala tuqaddimi khabara hurufi illa ma'al majruri wadhurufi. Nimechafuka kidogo, umeelewa? Anasema kanat li nafsi ahwa'un mufarraqa fastajma'at lamma ra'atka al-'aynu ahwa'i fasara yahsuduni man kana ahsuduhu wa kuntu maula alwara munsitta maulai. Nini nilichofanya?
Taraktu linnasi dinahum wa dunyahum shughlan bidhikrika ya dini wa dunyai. Swali Mtume Muhammad aliyasema maneno haya, anasema mimi nilivyokuwa hapo mwanzo, moyo wangu na nafsi yangu ilikuwa inataka vitu vingi sana. Nikiona gari inapita, nikipata gari ile yenyewe, ikipita pikipiki, pikipiki hizi kwani bei gani zinauzwa? Nikipata tatu hizi. Akipita mtu na mkewe mzuri, yule bwana angekuwa wangu na elimu niliyokuwa nayo. Akipita mtu na kanzu yake, akipata kilemba kile, yani kila anachokiona anasema na moyo wangu umebeba vitu, nilijibebesha vitu vingine wala sio vangu. Wewe unataka trekta, hiyo serikali yenyewe inakopa. Wewe unataka trekta. Allah. Sasa kila ninachokiona napenda kiwe changu, ndio kanat li nafsi ahwa'un mufarraqa. Lakini fastajma'at lamma ra'atka al-aynu ahwa'i, ndio hiyo mushahada aliyosema Shekhe. Hizi taabu zote hizi dhiki nilizojibebesha, kila ninachokiona nataka kiwe changu, siku moja vyote vilikuwa kitu kimoja tu, sikutaka vyote. Lakini lini? Lamma ra'atka al-aynu ahwa'i, katanguliza mafuulu kisha ndo akaleta fa'il. Anasema siku jicho langu Mungu lilipokuona, jajaja kama sinema vile, Mungu wewe, nilipata tabu, lakini siku nilipokuona Mungu na jalali yako na uwezo wako na mipango yako na kudra zako na ugavi wako unavyogawia watu vitu, nikasema tabu yote ya nini mimi? Kumbe Mungu ndo mtoaji, sikupata dhiki tena. Anaeleza vipi alifanikiwa kufika pale, kwamba alifanyaje akamuona Mungu. Sasa nilifanya kitu kimoja tu, taraktu linnasi dinahum wa dunia, niliwaachia watu dini yao, dini na dunia yao. Kumbe dini hii inatakiwa iachwe, usije ukakata hapo. Dini hii ya kwamba uko msikitini, mfukoni wewe una mkeka watatumzuka. Dini hii taraktu linnasi dinahum dunia. Dini gani? Dini hii ukitoka hapo unaenda kula mirungi. Taraktu linnasi dinahum wa dunia. Dini gani? Dini hii una simu hapa maulidini, una chati na mke wa mtu. Taraktu linnasi dinahum wa dunyahum. Dini gani? Dini hii umekaa hapa una mizungu kumwangusha mwenzio, tena Muislamu. Taraktu linnasi dinahum wa dunyahum. Aliyesema maneno haya, kikikosekana kitu lazima kije kitu kingine. Kitu gani kilichokufanya? Atabiatu la taqbalu alfaragha. Watu wa mantiki wanasema hakuna, kuna kitu kilichokufanya. Anasema shughlan bidhikrika, kwa sababu ni kwa ajili hiyo, mafulu min ajili, kwa ajili ya kujishughulisha kukudhukuru wewe tu Mungu. Kila nikikaa wewe mimi nakuona na kutaja. Huyu alifikia pahala, kapita sehemu kawakuta watu wanakula nyama ya mbuzi ndafu, wamemning'iniza hivi mbuzi kichwa chini miguu juu, wamemzunguka kila mmoja na kipanga chake na kisu chake na glasi yenye kinywaji anachokinywa yeye jina lake, anakata nyama anakula, anajimwagia soda au pombe. Yule bwana kufika pale kalia, aliosema maneno haya,
Sharifa analeta mpunga, Sharifa anatoa mpunga,
Mungu akujalie kama babu yako.
sio za babake.
Hapa pita unakwenda mbele zaidi, alafu ndo unarudi. Alipita akalia, mtu mmoja akamwambia, wewe vipi? Si waombe hao watakupa wewe mbuzi naye ukala. Unalialia nini? Mtu mzima analia. Akasema sililii nyama wala sina uchu huo, shamaliza. Kanat li nafsi ahwa'u mufarraqa, nishalilia sana nyama. Kinachoniliza hapa, huyu mbuzi huyu kachoma baada ya kufa, sisi tutaenda kuunguzwa tukiwa hai.
Do.
Ndio kinachoniliza. Huyu mbuzi walimchinja kwanza, wakamuua, kisha ndo wakambanika. Sisi uchinjwi
Oh, motoni tu hivyo hivyo.
motoni hivyo hivyo, na roho yako na uzima wako. Ndicho kinachomliza.
Mkimbia watu. Umeona shughuli bidhikrika hiyo, watu wanashughulika na nyama, yeye anaona nini? Kitu kingine. Katembea siku nyingine akamkuta mtoto mchanga analia kilio, na yeye kakita kilio analia. Sasa bwana, mbona unazidi upumbavu bwana, si umbembeleze wewe, unalia naye analia. Akamwambia hapana, sishindwi kumbembeleza, lakini kilio chake kimekumbusha kilio chetu sisi kiama. Ndio hichi kilio chake. Huyo alikuwa kila akiona kitu shughula bidhikrika ya dini wa duniani analia tu. Tunarudi kwa Mayahudi, nikae chini. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah. Waumini tunawaambiwa hapa, sio makafiri. Hii aya special kwamba kama alivyosema Sheikh, Mtume ametuletea vitu vingapi? Vitatu. Kwanza kataja Uislamu, pili, cha tatu al-ihsan, daraja ya ihsan, kwamba imani yako iwe itakavyokuwa, ikikosa unyenyekevu it's wrong, umefeli. Imani isiyokuwa na unyenyekevu haimo imani hiyo. Tena kuna dhehebu maalum, hawa watu waliosoma usulu dini wanajua, kuna dhehebu inaitwa Al-Murji'a. Ni watu wana imani nyingi, hawana unyenyekevu wala utendaji. Mtu ana imani sana, sio wa kuswali huyo. Ana imani sana, sio wa kuacha maasi huyo. Ana imani nyingi, ni mdharau, kuwadharau wenzio, huyo hayumo. Soma katika Suratul An'am, ipo aya nzima inayotaja habari ya kifo cha Firauni, inataja habari hiyo. Anasema Mayahudi wale kilichowaponza walikosa unyenyekevu, kunyenyekea Mwenyezi Mungu, kunyenyekea binadamu wenzao, kunyenyekea mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nao walipitikiwa na kitu kama hivi, fatwala alaihimul amadu, muda ulikuwa mrefu tangu waliopita au mitume wao wakazikwa, basi ikawa mambo kama historia tu. Kama sisi tangu amekufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo karne 10 na ngapi, takriban 14, tunaona mambo haya kama haya yote yanayosema hapa hivi pia yanapita kama yamepita juu ya jiwe. Sio mtu aondoke hapo tena akajivishe haya, aitizame nafsi yake. Tizama nafsi yako. Leo nimesoma kitu kimoja mpaka nimetetemeka. Mtu mmoja anawaambia watoto wake, na ndio namaliza hapo, anamwambia taswafahu bilqulubi qabla an tusafihu bil aidi. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.